Tunakuabudu mfalme wa utukufu.
Haleluya.
Nani kama wewe Bwana?
Karabasakayanda raboseke.
Tunaliazimisha jina lako usiku wa leo.
Rikoterebokoramayanda raboseka. Oh, Jesus.
Nani kama wewe Bwana?
Jesus.
Tunazunguka na utukufu wako,
Jesus. Haleluya.
hakuna wa kufanana na wewe Bwana.
Wakati huu unaponisikiliza tena, ni muda mwingine ambao tunakwenda kufundishana maneno ya Mungu, na somo tutakalokwenda nalo wakati huu linasema kutunza huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Kutunza huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Ni watu wengi wanajua kwamba huduma Mungu ameweka ndani yangu huduma fulani, na watu wengine hawajui ya kwamba Mungu ameweka nini ndani yangu, lakini wamebandikwa vyeo fulani na wachungaji wao na wazee wa kanisa ya kwamba wewe tunakubandika leo kuwa ni mchungaji, tunakubandika kuwa ni mwinjilisti wa kanisa, pasipo kujua yeye mwenyewe kwamba niko na huduma gani. Lakini huduma haiko hivyo. Huduma ni zawadi ambayo Mungu anaiweka ndani yako, na kwa sababu hiyo zawadi hiyo ni kama biashara ambayo Mungu anawekeza, na kwa sababu hiyo biashara hiyo inatakiwa ipatiwe faida, isiwe ni biashara yenye hasara. Mungu anafanya vitu vyenye faida, na ndio maana anawekeza huduma kwa watu wenye akili ili apate faida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ni kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, na kwa sababu hiyo unapokuwa Mungu amekuamini, amekupa huduma hiyo, usitegemee kuishi maisha lele mama, usitegemee kuishi maisha ambayo ukitarajia kwamba maisha ya tambalale kwa sababu tu ninaye Mungu amenipa huduma hii. Hapana, no, no, no. Mungu ameweka huduma hiyo ndani yako, lakini pia tegemea kukutana na vitu vya kukuimarisha. Unapokutana na vikwazo, unapokutana na vigingi fulani, unapokutana na watu ambao mlikuwa ni mabest friend, mlikuwa ni watu wenye urafiki wa karibu zaidi, lakini Mungu anapokuwa ameweka huduma, yamkini inatokea mtu ambaye hukumdhania kuwa huyo anaweza kuniumiza, huyo ndiye shetani anampitia ili kuweza kukuumiza, lakini ni kiandalishi ambacho Mungu amekiandaa ili apate kukuimarisha katika huduma unayoiendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kwa sababu ya hayo yanakupata. Ndio maana Biblia inazungumza katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba msiogope kwa yale yanayowapata, maana huyu shetani atawajaribu siku 10, lakini uwe mwaminifu. Na ndio maana hata leo nazungumza kwa habari hii ya kwamba huduma ambayo Mungu amekupa, usitegemee kuishi maisha kama ya mtu ambaye hajajua huduma alionayo. Wewe madamu umejua huduma ulionayo, itumie sawasawa na vile Mungu anataka. Usikae na huduma ambayo haina faida. Hebu tukafungue Biblia yetu tuangalie Yeremia sura ya 32 na baadaye tutasoma hapo mbele. Nisikilize neno la Yeremia 32 sura ya kwanza. Neno hili ndilo lilomjia Yeremia kutoka kwa Bwana katika mwaka wa 10 wa Sedekia mfalme wa Yuda, nao ulikuwa mwaka wa 14 wa Nebukadreza. Basi wakati huo jeshi la mfalme wa Babeli liliuzunguka Yerusalemu, na Yeremia nabii alikuwa amefungwa ndani ya uwanda wa walinzi uliokuwa katika nyumba ya mfalme wa Yuda. Kwa maana Sedekia mfalme wa Yuda alikuwa amemfunga. No, samahani, narudia mstari wa 3. Kwa maana Sedekia mfalme wa Yuda alikuwa amemfunga akisema, kwa nini unatabiri na kusema Bwana asema hivi, angalia nitatia mji huu katika mkono wa mfalme wa Babeli, naye atautwaa. Tena Sedekia mfalme wa Yuda Hatapona kutoka katika mikono ya Wakaldayo, lakini hakika yake atatiwa katika mikono ya mfalme wa Babeli. Atanena naye mdomo kwa mdomo na macho kwa macho yake yatatazama macho yake. Naye atamchukua Sedekia mpaka Babeli, naye atakuwako huko hata nitakapomtia, asema Bwana. Sikiliza, soma mstari Yeremia 33 tena kuanzia mstari wa kwanza. Tuangalie hapa napo panasema nini. Tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi, kusema. Neno la Bwana likamjia Yeremia kule alipokuwa amefungwa. Nisikilize. Manake haijalishi vile vichomi ambavyo vinakupata kwamba vinaweza kukuondolea kile ambacho Mungu amewekeza ndani yako, na badala yake kile ambacho kinakuchoma ndicho kinaweza kukuongezea umaarufu, kinaweza kukuongezea hatua fulani. Maana Mungu anapokuweka mahali fulani ni makusudi yake kwamba unapotoka hapo utoke unang'aa, utoke ukiwa uko vizuri, usitoke ukiwa umefubaa. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Mungu anawekeza kitu. Sikiliza, endelea kusoma hapa na uone nini kinaendelea. Mstari wa tatu wa pili b, Bwana Biblia inasema kwamba Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake, asema hivi: niite nami nitakusikia, nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Nisikilize, unapokuwa katika shida, kumbuka Yeremia amefungwa na mfalme, na baada ya kufungwa na mfalme akiwa kule kule gerezani, neno likamujia kwa mara ya kwanza, likamwambia usiogope, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Na baadaye likamujia tena kwa mara ya pili, maana Biblia inasema kwamba neno likamujia tena kusema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kuna mambo matatu Mungu anazungumza wakati huu. Sikiliza hapo ulipo uko unanisikia, na endelea kunisikiliza vizuri kwa kina na kwa umakini zaidi. Kiko kitu utavuna, kiko kitu utapata na kitakusaidia kuvuka katika hali ulionayo. Nitakuonyesha, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha. Jambo la kwanza ni kukuonyesha. Jambo la kwanza nitakuonyesha. Anasema kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa. Kwa Mungu atakuonyesha mambo makubwa magumu, lakini pia atakuonyesha mambo magumu usiyoyajua wewe. Maana yake akili ya Mungu iko juu. Hiyo huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako, maana yake anajua hata kama utakapopita kwenye moto mkali, hata kama utakapopita kwenye majaribu makali, hata kama utakapopita kwenye mvua ya kugarikisha, katika mto mkubwa, Bwana anajua namna ya kukuvusha, namna ya kukutoa katika hilo jaribu, anajua namna ya kukuondoa, maana yeye ndiye alianzisha na yeye ndiye atamaliza. Biblia inasema ya kwamba hata waweka juu ya majaribu ambayo hamtaweza kuyavuka, hata waweka kwenye vipimo ambavyo hamtaenea, bali mtakaa katika vipimo ambavyo anajua ya kwamba mwanangu lazima atoboe. Oh, haleluya, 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 haleluya. Lazima utatoka, lazima utapita katika huo moto, lazima utavuka. Sema amen. Hata kama ni wakati ni mgumu sana, na ni kweli unaona kwamba si kwa akili yangu siwezi kuvuka, kwa akili yangu siwezi kutoboa, kwa akili yangu siwezi kuvuka. Nisikilize, maadamu umejua huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yako, maadamu umejua ya kwamba Mungu amewekeza ndani yangu, lazima utavuka katika majaribu hayo, lazima utavuka, lazima utavuka. Hata kama wangeinuka marafiki zako wakakunenea vibaya, hata kama wangeinuka marafiki zako wakakupiga kichwani, lakini Mungu analo neno juu yako. Maana wanadamu wana maneno, lakini Yesu Kristo analo neno la kukuondoa katika hali ngumu ulionayo. Jesus, Jesus.
Ninakupenda Yesu Kristo, maana unalo neno kwa ajili yetu, maana unalo neno kwa ajili ya watakatifu wako, maana unalo neno kwa ajili ya kanisa lako, maana unayo makusudi mazuri na matamu kwa ajili ya watoto wako.
Muumbaji, tunakuabudu.
Sante kwa sababu Mungu unastahili sifa.
Hakuna mwingine ila ni
Sante kwa sababu Mungu unastahili heshima. Hebu wakati huu unaponisikiliza sasa,
jioni ya leo.
Unaponisikiliza sasa katika siku hii nyingine tena, katika wakati huu mwingine tena, Mungu akutendee, akuvushe katika hayo magumu ulionayo, na akakuonyeshe usiyoyajua upate kuyajua, akakuonyeshe yale ambayo ni sahihi kwa wakati sahihi, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea kufanikiwa, ninakuombea kuvuka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Utukufu wa Mungu ukakufunike katika jina la Yesu wa Nazareti. Karaboseke. Sante Yesu.